Mazungumzo ya mchakato wa Uingereza kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya Brexit yameingia duru ya pili mjini Brussels. Ajenda ni kuhusu haki za raia wa Uingereza na Umoja wa Ulaya, ada ya euro bilioni 100 kwa Uingereza kujiondoa pamoja na suala la mpaka wa Ireland Kaskazini. Uingereza yataka kushinikiza mazungumzo kuhusu biashara, lakini mshauri mkuu wa Umoja wa Ulaya Michel Barnier asema masuala makuu ndiyo yatapewa kipaumbele. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema kutumia fedha si tatizo, bali kupanga namna ya kuzitumia ndiyo changamoto. Alisema hayo alipohojiwa kwenye kipindi cha runinga. Ni kufuatia madai ya mshindani wake mkuu Martin Schulz kuwa Merkel hana mpango wa miundombinu. Waumini wa Kiislamu wamesusia kuingia eneo takatifu la Kiyahudi la Jerusalem lenye msikiti wa Al.Aqsa. Hii ni baada ya Israel kuweka mashine za kiusalama kutambua vyuma langoni. Msikiti huo ulifunguliwa baada ya kufungwa wiki jana kufuatia shambulio lililowaua maafisa wawili wa polisi. Waumini wamesema wataendelea kuomba nje ya msikiti hadi mashine hizo zitakapoondolewa. Wapinzani Venezuela washangilia ushindi katika kura ya maoni dhidi ya mpango wa Rais Maduro kutaka kuandika upya katiba ya nchi. Upinzani wasema mpango huo utampa Maduro mamlaka zaidi. Wametaka uchaguzi wa mapema kufanywa kabla muhula wa Maduro kukamilika mwaka 2019. Na mahakama ya kimataifa ICC na Denmark zimesaini mkataba kuwezesha jamii ya Acholi ya Uganda kuifuatilia kesi dhidi ya Dominic Ongwen ambaye anatokea jamii yao. Mkataba utawawezesha kufuatilia kesi hiyo kutoka mjini The Hague kupitia runinga na redio. Denmark imetoa mchango wa euro milioni 210 kuwezesha mpango huo. Baadhi ya viongozi wa jamii na dini wamesifia mkataba huo.